Hujambo mtazamaji popote ulipo, ikiwa ni saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki. Karibu kwenye taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii. Ni kuarifu na taarifa ambazo tumekuwa tukizifuatilia kuanzia nyakati za asubuhi hadi sasa, vilevile tukiangazia kinachoendelea katika kampeni zinazoendelea hapa nchini Kenya, ikiwa zimesalia yani chini ya mwezi mmoja kabla ya uchaguzi mkuu, kando na mahojiano ambayo tunakuwa wenye kuandalia kuhusiana na matukio mbalimbali hapa nchini Kenya. Karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Ali Manzu. Moja kwa moja mtazamaji, tuanze na vidokezo. Matokeo ya utafiti wa maoni kuhusu uongozi wa kaunti ya Nairobi yanaonyesha ushindani mkali baina ya gavana Evans Kidero na seneta Mike Sonko. Hatimaye madaktari watia saini mkataba na serikali za kaunti kuhusu mishahara yao. Je, suluhu ipo au ni hadaa tu? Mama wa umri wa makamo anaswa na mabegi manne ya bangi sehemu ya Ahero, kaunti ya Kisumu. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Kabla ya kukuarifu na baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia alasiri ya leo, kama unavyofahamu kuna kampeni zinazoendelea katika vyama mbalimbali vikuu hapa nchini Kenya, na wanahabari wenzangu ni miongoni mwa wale ambao wanaofuatilia kwa umakini na kwa ukaribu kinachoendelea kwenye kampeni hizo. Hivi sasa mtazamaji, moja kwa moja acha tuanze na kampeni zinazoendelea hivi sasa katika kaunti ya Kericho, sehemu ya Moi's Garden, sehemu ya Kericho ile ambako wananasa asubuhi mpaka saa hizi wamekuwa katika kaunti hiyo wakitandaza sera zao. Alafu baadaye tuangazie pia kinachoendelea katika kaunti nyingine kuhusiana na kampeni za chama cha Jubilee.
Bure kabisa, sema bure kabisa, bure kabisa. Mimi tumetembea kila mahali kule Litein na sehemu nyingi, na kutoka Turkana mpaka kule Vanga, wananchi wameamua, wananchi wameamua. Na huko Kakamega wanasema vindu vichenjanga, na kule Kisumu wanasema nyandodoke wange. Yaani maneno iko laini, na nataka niwahakikishie hakuna mtu atakuwa na uwezo ya kuiba kura ya Raila Amolo Odinga, hakuna. Tumefunga, tumefunga hata ile register, na wananchi mtatusaidia. Siku ya kura ni yule binadamu yuko hai ndiye atapiga kura. Muangalie, hatutaki watu wametoka kwa makaburi wanakuja kupiga kura, na waangalie vidole na macho yako na kila kitu kuona ya kwamba wewe ni mpiga kura halali, kwa sababu mambo yote tumelainisha hata kwa makesi kotini. Wamesema kura Raila Amolo Odinga zitahesabiwa hapa hapa na kutangazwa hapa hapa na itamalizwa hapa hapa, na Uhuru ataenda nyumbani huko huko, na Ruto ataenda nyumbani huko huko, na hakuna ukabila Kenya. Tunasema ukabila tumemaliza wapi? Mimi huyu Ruto Kiprono, huyu hata wakati Moi alikuwa usukani anasema kama ni mbaya ni mbaya. Kuna wakati mwingine Moi alimwacha kwa ndege, alikuwa waziri, wameenda na Moi kule South Africa na mambo yakatokea huko, halafu Isaac Ruto akaambia Moi, hii haiwezekani, sikubali. Moi akasema huyu aingie kwa ndege yangu, hawezi kuingia. Akawachwa kule South Africa, lakini bado alipata njia ya kurudi hapa Kenya. Kwa hivyo mimi najua katika serikali hii ambayo itaanza kazi tarehe 8, watu kama Kiprono Ruto huyu hawezi kukubali kamwe mambo iende vibaya ama mambo yaende kombo, kwa sababu unajua huko Jubilee kuna watu kama Duale, hata kama watu wamekunywa pombe hawezi kuamuka, anasema mzee sawa sawa, lakini Ruto hawezi kubali. Na tuna watu ambao ni wasafi kama pamba. Kalonzo Musyoka safi kama pamba. Kuna Weta ambao anasema kuzungu mpaka hata Queen of England anasema this man is learned. Na sasa una Musalia Mudavadi ambapo amekuwa waziri wa fedha na baba mwenyewe ambao umempatia jina Arap Mibei, lakini yuko Joshua Arap Mibei anatufikisha kama Canaan. Wangapi wamekubali? Kericho timim! Kericho timim! Mimi najua nilizaliwa hapa hapa chini. Kuna plot yangu iko hapa hapa chini. Hapo karibu na High Life Bar hapo, mnajua night club hiyo. Si mnafahamu? Hata kazi ya wakili nilianza hapa hapa kotini ya Kericho. Sasa mimi ni mtu ya Kericho. Nikiona kwamba Kericho mambo imeshift, kweli imeshift. Wangapi wamesema Kericho imeshift? Raila pap, Raila pap, Kalonzo pap, Mudavadi pap, Weta pap, Ruto pap. Yani the first round by midnight tumeshinda. Asanteni sana. Mheshimiwa Lagat.
Haya basi, kuna wageni wengine.
Njoo, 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 njoo.
Wewe wacha fitina. Joho hayupo. Kuja sema ile kitendawili yako. Hebu sikia, huyu jamaa ako na kitendawili moja, nataka nijue nani ataelewa.
Haya vijana oye! Vijana oye! Sasa gavana anasema nifanye kitendawili, lakini kitendawili ni kazi ya baba, si namna hiyo? Kitendawili, kitendawili. Rangi ya basi nyekundu, dereva ni mlevi, kondakta ni mwizi. Hiyo ni nani? Hiyo ni nani? Hiyo ni nani? Na mmepata. Alikuwa anatuuliza kama tunataka kitendawili, hiyo tunakubali. Sasa
Nani?
Njoo, njoo,
Stella.
njoo,
Mnataka Stella?
njoo,
Kwani mnampenda Stella?
njoo,
Kwani mnampenda Stella?
njoo.
Huyu ana, kwa nini mnampenda? Ama ni kasupu? Hebu salimia hawa Stella.
Hamjambo wana Kericho. Naona mmejaajaa. Wapi sauti ya NASA? Wacha tuone kura ya NASA, hebu tuone. Hebu weka juu tuone. Hiyo ni kura ya Raila Amolo. Wapi ya Stella je? Sawa sawa. Sasa mimi nawashukuru sana kwa kufika hapa, kwa mumejaajaa hapa kweli kweli, na hiyo ni pongezi kubwa sana. Nataka tu kurudia yale Deputy President wetu ambaye ni Kalonzo amesema, mambo ya leases ya machai imeanza kuisha na tayari kuna mbili imenyakuliwa na yule Arab Mashamba, si mnajua?
Na mtazamaji, huo ndio mkutano unaoendelea.